Kuelekea sikukuu ya Pasaka, mkurugenzi wa Kusila Bar and Lounge Bwana Geofrey Kusila, yeye pamoja na baadhi ya wafanyakazi wakiongozana na MC maarufu Tanzania anayefahamika kama MC Pilipili, kwa pamoja waliandaa sadaka ndogo kwa ajili ya watoto wenye uhitaji katika kijiji cha Mtitaa, ambapo safari ilianza katika ofisi za Kusila Bar and Lounge. Ilikuwa ni safari yenye changamoto ndani yake, kutoka Swaswa mpaka kukifikia kijiji cha Mtitaa. Hakika haikuwa rahisi kabisa. Changamoto za kukwama njiani, maboresho ya barabara ambayo yalichangia ugumu wa safari na nyingine nyingi zilikuwa sehemu ya changamoto katika safari hiyo. Lakini kwa uweza wa Mungu alisaidia tukafika salama na kupokelewa vyema na uongozi wa kijiji cha Mtitaa. Hakika ilikuwa ni faraja kubwa kwa watoto wa kijiji cha Mtitaa, ambapo mkurugenzi alitoa sehemu ya mahitaji kama vile sabuni, sukari, mafuta. Sio hivyo tu, lakini pia mahitaji ya vyakula kama vile mchele, nyama, unga wa ngano na vingine vingi. Kufahamu zaidi yaliyoendelea, fuatilia Ngasa TV. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Bana, mimi ni MC Pilipili washawasha mwenyewe, niko na mheshimiwa mkurugenzi wetu Kusila mwenyewe G pamoja na staff wetu wa Kusila Bar and Lounge hapa maeneo ya Swaswa. Sasa this time tunataka kwenda pamoja mpaka kijiji cha Mtitaa. Tunaenda kijijini kwa ajili ya kwenda kupeleka mahitaji kwenye kituo cha watoto wasiojiweza na watoto yatima na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao wako vijijini kabisa. Unajua mara nyingi tumezoea ya kwamba watu wengi wanaenda kusaidia watoto walioko mjini na unakuta misaada inajilimbikiza kwenye kituo kimoja. Umeona? Kwa unakuta kituo kimoja cha watoto yatima yani kina vitu vingi kuliko hata nyumba ambayo ina mtu na wazazi wake. Sasa vijijini kuna watoto hasa ambao ni yatima wakubwa, kwa sababu kule wengi wameondoka kwa magonjwa na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hivyo kule hasa Mtitaa ambako ni ndani hasa kwa watu wasiojiweza, hapo ndipo ambapo kina Kusila Bar and Lounge na mimi MC Pilipili tukasema bwana, huko ndiko ambako tupelekee ili na wenyewe waisherehekee sikukuu hii kama sikukuu yao. Hii katika Pasaka ni sikukuu ya familia, kwa hiyo na wenyewe washerehekee kama sikukuu yao. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunaenda kuspend muda wetu pamoja nao na tunaenda kupeleka vitu ambavyo tunaenda navyo kuonyesha upendo ya kwamba Kusila Bar and Lounge ni ya watu, na jinsi ambavyo mnatuungisha sisi mnaenda kugusa maisha ya watu wengine wasiojiweza. Kusila oye! Kusila Bar and Lounge oye! Haya, tuko juu ya jiwe la Kusila. Hii ni shule ambayo mzee wetu amepewa, mzee Kusila. Na mzee Kusila wengi tunamjua kwamba amekuwa waziri kwa miongo kadhaa, lakini pia amekuwa mmoja wa waheshimiwa wabunge wa kwanza wa hapa katika jimbo la Bahi. Anapewa jina la shule kwa sababu leo hii yeye hayupo, lakini wema wake bado upo. Waswahili wanasema wema hauozi. Mazuri ambayo ameitendea Tanzania, mazuri ambayo ameanzia kutenda hata hapa Mtitaa, bado yanaendelea kukumbukwa na bado yameachwa kama historia, na ndiyo maana jina lake limeandikwa sehemu ambapo wanafunzi wanapata elimu ili wajue ya kwamba kiongozi wao huyu Kusila kama role model wao wa kwanza, ya kwamba ndiye aliyekuwepo hapa pamoja na ugogo aliyokuwa nao, lakini aliongoza kwa akili na uwezo mkubwa sana wa kufikiria na kupambanua na uzalendo mkubwa aliokuwa nao. Kwa hivyo vijana kila wakipita hapa wakienda na kurudi wajue ya kwamba siku moja waje kuwa akina Kusila wengi. Tunaamini yeye pia aliamini kwenye kilimo, na ndiyo maana tunaamini leo yeye amelala chini ya ardhi kama mbegu iliyozikwa, ya kwamba watokee akina Kusila wengi, na ndiyo maana jina lake limeandikwa hapa. Tumefika kutoa heshima zetu kuona ya kwamba wema mzuri ambao mzee wetu aliufanya bado tuna uenzi, na hapa tunaye mtoto wake Kusila mwenyewe. Ni jiwe la msingi la jengo hili ambalo liliwekwa na mbunge wa jimbo la Bahi mwaka 2003, ambaye ni Mheshimiwa William J Kusila. Umeona, ambaye ni baba wa Geoffrey, ambaye pia ni babu wa Malcolm Ambaye pia ni mzee of course, kwa sababu yake yeye ndio maana hata sisi leo tumekusanyika hapa, kwa sababu yeye ndio kama shina. Of course hawa watoto na wajukuu ni kama matawi. Na jinsi ambavyo yeye mzee mwenyewe amekuja kuweka ni kuweka imani yake yeye ambayo ilikuwa ipo kwenye kilimo na umwagiliaji. Na ndio maana hata kwenye ile siku ya maziko siku tulijua kuhusu shamba la mizabibu lililokuwepo, na uliona ya kwamba katika eneo ambalo yeye analo hapa amejenga nyumba ya kawaida, lakini ana eneo kubwa sana ambalo ni shamba tu. Kwa hivyo hata yeye mpaka anaondoka imani yake bado ilikuwepo kwenye kilimo na umwagiliaji. Na huo ndio uzalendo, na huo ndio wanakijiji. Na hapa tulipo ni kijijini kabisa, nyumbani kabisa, ambako yeye mwenyewe aliweka jiwe la msingi, na yeye mwenyewe alikuwa moja kati ya watu ambao walishiriki kwa mara ya kwanza. Wema hauozi. Leo hii yeye hayupo, lakini mambo mema mengi sana ambayo aliyafanya bado yapo, na sisi tunaendelea kuyaonyesha kwa ajili ya vijana wengine ambao wanaendelea kukua, wajue ya kwamba kabla hujatamani kuwa kama Obama, unaweza ukatamani kuwa kama Kusila, kwa sababu huyu ni mwenzako ambaye ametoka kwenye kijiji ulichotoka wewe, katika maisha magumu ambayo ulikuwa nayo yeye, lakini akaondoka akiwa mtu fulani. Usikate tamaa, unaweza ukawa mtu fulani pia.
Ndugu zangu wana Mtitaa, kama mlivyokuwa mmepata taarifa kuanzia majuzi kwamba kuna wafadhili wamependa kuja kuungana na nyinyi katika sikukuu ya kesho, walete kidogo ambacho walichokuwa wameguswa kutuletea ili na nyinyi mshiriki pamoja na wenyewe. Hii kampuni ni inaitwa Guest Kusila. Mkurugenzi atajitambulisha, nitampa kiongozi wa msafara huu ili aweze kutambulisha. Mimi niwapongeze sana kama mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mtitaa kuweza kupata neema hii ambayo hatukutegemea, lakini Mungu mkubwa amegusa hawa watu kuja kufika hapa, angalau kidogo kilichopo hapa, basi wenzetu wale watoto yatima nao wajisikie kwamba wako pamoja na nyinyi. Sisi tuwapongeze sana na tuwakaribishe mkurugenzi wa kampuni hii Kusila, ila tuwaombe hapa kweli kuna mahitaji ya watoto yatima kama mlivyokuwa mmeguswa. Natambua kwamba kampuni hii ina uwezo mkubwa sana, basi tunaomba ufanye kwa kila njia utufungulie kituo cha watoto yatima hapa ili kiweze wengine wao wanapitia kwenye kituo hicho yatima. Kwa kusema haya machache, napenda niwapongeze sana na niwakaribishe katika eneo la Mtitaa. Karibuni sana, ili nimkaribishe msemaji wa safari hii. Karibu sana.
Ndugu zangu wana Mtitaa oye! Mbona mmepoza jamani? Asante. Mwenyekiti nashukuru sana. Na kiukweli sisi kama Kusila Bar and Lounge tuliguswa sana, tukasema tuje tushiriki na ndugu zetu wana Mtitaa. Sasa mimi ni mwana Mtitaa jamani. Mimi ni mgogo mwenzenu na mzee wangu ni mzee Kusila marehemu, na mimi naitwa Geoffrey William Kusila. Nikasema siwezi sikukuu ikapita bila ndugu zangu kuwakumbuka. Kwa hiyo nikasema nije nishiriki na watoto zangu, ndugu zangu, mama zangu, at least na nyinyi sikukuu yenu nzuri. Na kwa kifupi nimekuja na timu nzima ya Kusila Bar and Lounge, na wote wameguswa sana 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 sana. Na mimi mwenyekiti nikugusie tu kijambo moja. Umeniomba kujenga kituo cha watoto yatima hapa, nitafanya hivyo. Na Mungu anibariki kwa uwezo wangu. Na kwa hili nitafanya hivyo. Na sio hizo tu, kuna mengi nimeyaona nitafanyia kazi. Lakini naomba mpokee kidogo ambacho tumekileta. Unajua huwezi kufanya kingi, lakini unachobarikiwa na Mwenyezi Mungu ndio hichi. Tumesema tukilete tusherehekee pamoja ndugu zangu. Nawapenda sana, nawashukuru sana, mmekuja wengi kweli kweli. Mimi mwenyewe sikutegemea. Asanteni sana.
Jamani, Mtitaa oye! Mtitaa oye! CCM oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili. Ni msanii na mshereheshaji, lakini pia ni rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Geofrey Kusila. Lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa hili alilolifanya Kusila pamoja na Kusila Bar and Lounge, kwa kuona ya kwamba hawatoweza kufurahia Pasaka wao peke yao, tumefurahi sana na tumejifunza kitu ya kwamba huyu Geofrey sio tu kwamba yuko mjini, pamoja na kwamba yuko mjini, lakini moyo wake upo hapa kijijini. Naomba tuwapigie makofi. Amefanya jambo jema la kuigwa, na ni kwa sababu anataka kuendelea kusimama na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwenye kuonyesha upendo kwa watoto wasiojiweza, especially walio yatima.
Lakini tulipofika tumekuta sio tu watoto, lakini kuna hata kaya zingine kadhaa na watoto ni wengi kuliko hata ambao tumewafikiria. Kwa hivyo kwa kweli hatujaleta kikubwa, tunacho kidogo, lakini tuna maombi mengi sana ya kuweza kufanya, kuweza kuhakikisha kwamba inaenda vizuri. Na mimi kwa kweli nimependa, ni moyo wa kipekee wa Kusila kufanya yeye pamoja na wafanyakazi wa Kusila, maana wapo hapa pia wafanyakazi wa Kusila. Hebu nyanyueni mikono waone. Naomba tuwapige makofi na wao. Leo ni siku ambayo ina biashara kubwa, lakini wamefunga, wamesema wenyewe wanakuja kujitoa kwa ajili ya watoto wa mahali hapa. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Lakini kipekee ni muombe pia, na mimi natokea Kigwe, ni kuombe ukimaliza kujenga kituo cha watoto yatima hapa uje tujenge na sisi Kigwe.
Mianyenyi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepita masaa mpaka kufika hapa. Pia namshukuru Mungu kutuonyesha pamoja nanyi. Tulichokopo nacho tunaomba mpokee. Kwa matarajio yangu tofauti na haya niliyoyakuta. Ila kwa kila kimoja, kwa kila anachokipata tunaomba mpokee na mzidi kutupa hizo baraka. Napenda kumshukuru ndugu yangu Geofrey Kusila. Ameguswa, ameamua kuja hapa. Msiseme tu kwa labda kwa sababu ilikuwa hivi, hapana. Tumetokea vijiji vingi, kuna sehemu tulipita pia tukatoa msaada, tukaja na hapa. Mwenyekiti nakushukuru. Mungu akubariki. Asanteni wote mliojumuika pamoja nasi. Mpokee kidogo chetu tulichowaletea. Nimeongea na binti hapa, anasoma shule ya Kusila. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Iko pale.
Nani?
Damiani.
Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Unasoma shule gani?
Kusila.
Kwa jina naitwa Salvina Thomas. Kwa niaba ya wenzangu wote waliopo hapa, tunashukuru familia ya Mheshimiwa William Kusila pamoja na familia yake yote na umati wote waliokuja kutusaidia vitu kama hivi hapa. Namuomba Mungu awajalie afya njema na kazi njema kazini kwenu.
Kwa majina naitwa George Kalisi Shirima, mkazi wa hapa Mtitaa. Nashukuru kwa kidogo mlichotuletea na Mungu awazidishie.
Tunyanyue mikono juu, mkono mmoja juu, kwa sababu yote haya tunafanya kwa sababu kwanza ya amani ambayo tunayo na uongozi mzuri ambao tunaendelea kusimamiwa na kuongozwa vizuri sana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Oye! Hebu tuendeni hivi tena kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nataka pia tuone upendo huu sisi ambao leo tunao. Tunyanyue mikono miwili juu. Ajue kabisa wanamtitaa, wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, uongo uongo? Wanamtitaa tunampenda tumpendi? Tunampenda na uongozi ujao. Sasa hivi ametimiza miaka miwili kwenye uongozi wake, na uongozi wake umekuwa ni mzuri. Ameweka nafasi kubwa sana kwa wamama, ametoa nafasi kubwa sana pia kwa watoto, na sisi ndiyo maana kwa kuangalia Mheshimiwa Rais upendo alio nao kwa jamii yake, na hata sisi na akina Kusila tumesema ya kwamba tunakuja kufanya hivyo kwa watoto hapa. Jamani, Mama Samia oye! Mama Samia oye! CCM oye! CCM oye! Lakini kipekee tumeshamwambia pia na mheshimiwa mbunge wetu Nolo, naye anajua. Jamani, Nolo oye! Mheshimiwa mbunge wetu wa Bahi Nolo oye! Safi sana. Lakini kama ambavyo amewasisitiza na kuambia Mheshimiwa David, wagogo chikutia mulika nzoka ya kwanza Magulu. Na huyu kijana wetu Geofrey kwanza ameishi Uingereza, ameishi Dar es Salaam, yuko mjini kule Dodoma, lakini bado moyo wake upo Mtitaa. Kijana huyu sio tu kuwaombea, hata sisi tukikaa naye amekuwa anawaombea sana, amekuwa anawafikiria sana. Kwa hivyo niwaombe pia hata wamama, nyinyi maombi yenu Mungu anasikia vizuri. Mtakapopata nafasi mkumbuke jina lake. Vijana kama hawa ni wachache kwenye nchi yetu ya Tanzania ambao wanatoa thamani kwa vijiji vyao. Wengi baada ya kwenda mjini huko hawarudi, hata simu hawapigi. Jamani, naongea uongo ndugu zangu? Lakini kijana huyu yuko mjini, yuko Uingereza, yuko wapi, anasema lazima awakumbuke ndugu zake. Hata kama yeye mfukoni hapatoshi, anawaomba na wengine.
Na hata tulipofika pale kwenye shule ameangalia akasema swala la madawati atalifanya. Bado hana cheo, lakini moyo wake upo hapa na anafanya vizuri. Kwa hiyo naomba kila popote tunapokuwepo tuwaombee, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa kwenye biashara yake especially ya Kusila Bar and Lounge, na yenyewe pia tuiombee, kwa sababu inapobarikiwa hii inainuliwa. Na hata leo anaposema nitakuja kufanya kitu kwa ajili ya watoto yatima, haibi pesa, hajaamua kuiba, hajaamua kuwa mchawi, ameamua kufanya kazi kwa nguvu zake yeye.
Ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Nafikiri kuna wengine mnanifahamu, kuna wengine mnifahamu. Lakini mimi ni Mnyagundu mwenzenu. Weupe tu usiwatishe. Ila naombeni mniendelee kuniombea Mungu. Kama alivyosema mwenyekiti, tufanye mengi na mengi zaidi. Kiukweli nimeguswa sana, nimepita sehemu nyingi, nimeguswa na vitu vingi sana na nitavifanyia kazi. Sababu mzee wangu alikuwa anapenda na anawapenda sana wanamtitaa. Na aliniashaniambia, mwanangu, wanamtitaa usiwasahau. Na mimi nawaahidi sitawasahau. Tuko pamoja. Na mimi mwenyekiti naomba unisumbue kweli kweli. Nisumbue tu. Na mimi kadri ninavyobarikiwa nitafanya hivyo. Kadri ninavyobarikiwa nitafanya hivyo. Asanteni sana.